Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Calistus Kilongosi, mkuu wa shirika kanda na meneja wa chuo hiki, waheshimiwa mapadri, masista, our friends from Germany, wahitimu, wanafunzi wote na wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyosema mkurugenzi wa chuo hiki mwanzo wa ibada hii, tumekusanyika hapa siku hii ya leo kwa lengo na kwa heshima ya hawa wahitimu wetu katika chuo hiki cha Mtakatifu Yosefu. Na nilipoombwa kuongoza ibada hii ya misa, nilichagua misa kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu kwa lengo la kumwomba Mtakatifu Yosefu msimamizi wetu apeleke sala zetu za shukrani siku hii ya leo, sala ambazo tunaziweka mbele ya altare kama alivyosema Padri Hewa, azipeleke kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na kutoka kwenye kiti hicho cha enzi, nyinyi wahitimu wetu, chuo chetu, wafadhili wetu na watu wote wenye mapenzi mema, tuweze kuendelea kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa Kanisa Katoliki. Tumemchukua kuwa mlinzi wa Kanisa Katoliki kwa sababu amekuwa ni baba mlishi na baba mlezi wa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Na hivi nyinyi ambao mmejifunza fani mbalimbali katika chuo hiki, kuna rak, kumbe ni rak, sio ras, rak, refrigeration and air condition, auto electrical motor vehicle. Kuna wengine wamejifunza motor vehicle mechanics, full secretarial na driving na computer application. Imekosekana hapo ile ya Mtakatifu Yosefu ya useremala, lakini tuingize humu humu ndani kwamba ukifanya hayo yote katika hayo uliyojifunza, Mtakatifu Yosefu anaingia humu humu ndani na anatusaidia katika kuwaombea ili yale ambayo mmejifunza yaweze kuzaa matunda. Kwa miaka mitatu nyewe wahitimu wetu ambayo mmekuwa hapa chuoni, bila shaka mmejijua, mmejitambua, mmejua vipaji vyenu, mmejua hulka na changamoto za ulimwengu huu vizuri zaidi. Kumbe ni matumaini yetu kwamba ninyi ambao mmekuwa hapa chuoni, hasa kipindi hiki cha kilichoitwa cha corona, kipindi cha corona, kipindi ambacho tumekuwa na changamoto za vita sehemu mbalimbali, lakini ambayo imeuogopesha dunia ni hii ya Urusi na Ukraine. Mmeonja uwepo wa Mungu, mmeonja kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wazima na sio Mungu wa wafu, kwa sababu amewaacha hai. Mkaweza kuonja kwamba ulinzi wake umekuwa kati yenu, mkaweza kuvuka na leo mnahitimu. Mmekuwa hapa chuoni kipindi hicho chenye hizi changamoto na mmejifunza nini maana ya kukomaa kiakili, kiroho, kiutu, kimaadili, na pia mmejifunza kutunza vilivyo vyenu. Ni dhahiri kwamba mlipoingia hapa, labda wengi wenu mlikuwa hampendi shule, hampendi kujifunza, lakini baada ya kupata mwanga kutoka kwa walimu wenu, kutoka kwa wakufunzi wenu, basi mmeweza kupenda zile fani ambazo mlichagua na mkapenda kujua kwa undani ni nini kipo.
Ndani ya fani hiyo. Lakini mmekuwa katika chuo hiki, mmekuwa kiroho. Mmejua kwamba nyinyi ni watu ambao mmeumbwa na mwili na roho. Mwili ambao unasaidiana na roho, roho ambayo ina akili na utashi. Na vyote pamoja vinamfanya mtu mzima, mtu ambaye ana sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnapotoka hapa mnatambua wazi kwamba mkienda huko mnakoenda ni lazima kuthamini utu wa mtu. Na hivi mmekuwa kiutu. Mmeweza kujifunza mengi, na zaidi ya kujifunza au kukua kiutu, mmekuwa kimaadili. Sidhani tena kama mkirudi huko mlikotoka nyumbani kwenu, kwenye jumuiya zenu, mtaanza kurukaruka kama wale ambao hawajaenda shule. Bila shaka mmetambua changamoto ambazo zimo katika ulimwengu huu, na mmejifunza kutunza vitu vilivyo vyenu, kwamba Mwenyezi Mungu amewatengea mema mengi. Kwa hiyo ukifanya kazi na ukifanikiwa, hutatapanya kile ambacho unakipata kutokana na jasho lako, bali utakitunza ili uweze kukitumia kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Mithili ya huyu mfadhili wetu Eberhard, right? Eberhard, ambapo Mwenyezi Mungu amemjalia, lakini akaona kwamba ni vizuri atunze kile ambacho amejaliwa na aweze kuwagawia na wengine kama ninyi, kama sisi. So our friends, I am telling them that if really they go back home from where they came from, they must know how to take care of what they receive from God after working. They have to imitate you, who God has given you the little, but you have decided to share with different people in Germany and even here in Tanzania. So when they are going home, they must know that we have our friends in Germany, our friends who are there, and all those who are contributing for this institution, that you must be generous just as he is generous for you, for us, and for the people of God. Kwa hiyo kukua kwenu huko kuwafanye muone mbali, muone kwamba huku duniani tunaishi ili mwisho mwishoni tuweze kumwendea huyu Mungu ambaye ni Mungu wa walio hai. Tuweze kuweka hazina zetu si kwa vitu vinavyooza, bali tuweke hazina yetu mbinguni ambako ndiko iliko hazina yetu. Elimu mliojipatia katika chuo hiki iwafanye muweze kuajiriwa na kujiajiri wenyewe. Mtakutana na changamoto nyingi za kikabila, za kimaadili, za kisiasa, za kijamii ambazo zitawadai kufanya uamuzi wa kijasiri na vile vile muweze kuamua mchukue mrengo upi. Msipoajiriwa usianze kupaniki. Natoka hapa na elimu, natoka hapa mkiwa na profession. Kuna wengine hapa ni masekretari. Mimi sina secretary, lakini nikiomba secretary kati najua nitapata, japo sina cha kujilipa. Kuna watu ambao hapa wanatengeneza mafriji na air conditions. Kunayo mingi tu yameharibika, mengine yamekaa huko. Kwa hiyo unapotoka hapa usiende kukaa na kile ulichojifunza ukiweke sandukuni au ukiweke chini ya mto ukisubiri uitwe kwenye ofisi hii au kwenye ofisi ile.
Wako wengi watakwenda kukuita ndio, na watakuita wakijua kwamba kwa sababu una diploma labda watakulipa kidogo, lakini pia usikatae. Kuliko ukae idle, kuliko ukae bila kazi, nenda uweze kupata experience, uweze kupata uzoefu katika kile ambacho umejifunza. Mnatoka hapa mkiwa na elimu hiyo, lakini mtakapoingia kwenye hizo field, kwenye hayo mliojifunza, ndio mtaendelea kukamilika na kukamilika na kukamilika. Tanzania ya leo ina changamoto nyingi, ina changamoto nyingi. Kwa hiyo mnapoenda, mnaporudi nyumbani, mkabiliane na hizo changamoto, lakini zisiwameze, zisiwameze. Muweze kutambua kwamba mlikuja hapa kutafuta elimu ili elimu hiyo iweze kuwasaidia ninyi, iweze kusaidia familia zenu kama Mwenyezi Mungu atawajalia familia, lakini pia iweze kulifaidia taifa letu na ulimwengu kwa jumla. Taifa letu au ulimwengu wetu linawategemea sana. Kumbe mjitahidi, muwe tayari kuwajibika kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya dunia nzima. Mtakutana na matatizo mengi, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema mjipe moyo, kwa sababu ameushinda ulimwengu. Tafuteni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mtegemeeni sana Mungu. Shuleni hapa mmekuwa na vipindi vya sala, mmekuwa na vipindi vya misa na mengine mengi. Choteni nguvu ya kutenda yote kwa sifa na utukufu wa Mungu kutokana na yale mliyojifunza katika upande wa kusali, katika upande wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tambueni kwamba katika dunia hii bila kumtegemea Mwenyezi Mungu tunakosa mwelekeo. Mwanadamu bila Mungu si chochote. Mungu ametuumba kwa sababu ya upendo wake kwetu, na hivi tuna kila sababu kushikamana naye. Tukimwacha ndio mwisho wa yote. Jaribuni kuangalia Injili tuliyosoma leo. Inawezekana wengi wenu mnategemea kurudi nyumbani mkaolewe, mkaoe, lakini naweza ukaolewa, ukaoa, usipate mtoto, mke wa kwanza, mume wa kwanza, mume wa pili, mume wa tatu, mume wa mpaka wa saba usipate. Utamtukana Mungu? Utamtukana Mungu? Yesu anataka kutufundisha kwamba kuolewa na kuoa sio issue. Issue ni kuwa hai. Issue ni kuwa hai. Issue ni kuwa hai. Kwamba huo uhai ulio nao ni Mungu amekupa. Na ni Mungu amependa uje huku duniani. Ni Mungu amependa usome katika chuo hiki. Ni Mungu amependa uchague fani uliochagua iweze kuwafaidia taifa la Mungu. Uwepo wako hapa duniani uache alama hai. Si alama hai ya watoto. Mungu akikupa ni zawadi, umshukuru, lakini asipokupa basi tumia elimu yako, tumia uelewa wako, tumia vyote alivyokupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutetea uhai, kwa ajili ya kulitunza taifa la Mungu, kwa ajili ya kutunza nchi yetu, kutunza ulimwengu wetu uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Leo mmehitimu masomo yenu. Tambueni kwamba sio mwisho wa kusoma. Nendeni mkawe wavumbuzi wa yaliyofichika katika ulimwengu huu. You are today graduating. It is not the end of studying. Go, keep on studying and unfold the nature. The many, many, many good things God has hidden in our nature. Mmejifunza mambo mengi na sasa mnatambua kwamba Mungu kwa kweli yupo na ndiye aliyewapa hiyo akili ya kuweza kujifunza mliojifunza. Sasa muende mkayatumie katika kupekua na kufunua na kufunua, tuweze mwisho mwishoni kupata utajiri uliojificha katika uumbaji. Tunapoangalia teknolojia ilivyosonga mbele, ni kwamba mwanadamu anajitahidi kusoma na kusoma na kusoma. Tunasema the glory of man is in knowing, is in understanding, is in studying. Na Kiswahili tunasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo usitoke hapa useme kwamba kuanzia leo sekretario kule, oh nini hii mnasema raki mwisho. Basi kwenda kuuza mandazi, basi kwenda kuuza viazi, na uko mtaani unatembeza uje na chupa. Kile ulichojifunza hapa kifanyie kazi. Kuna uwezekano wa kusonga mbele mpaka kufikia chuo kikuu, mpaka kuwa na PhD kwa huu mrengo mliochagua. Kwa hiyo msikate tamaa, msione kwamba hiki tulichokichagua sisi ni cha hali ya chini. Hiki cha kwenu ndio chenyewe. Natoka hapa nyinyi ni wataalamu. Natoka hapa nyinyi ni wataalamu. Kwa hiyo nendeni mkawe wavumbuzi wa yaliyofichika katika uumbaji. Jiendelezeni katika fani zenu. Ongezeni elimu mpaka chuo kikuu. Nichukue nafasi hii kuwatakia mafanikio, kuwatakia baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yenu, na baadaye muweze kumwona huyu Mungu wa walio hai. Tunalishukuru shirika la Mapadri wa Kazi ya Roho Mtakatifu kwa kubuni na kujenga chuo hiki. Lakini pia tunawashukuru wafadhili wetu wa Ujerumani, Iban Lights na wengine wote. Wamekuwa ni baraka ya Mungu kwetu, wamekuwa ni baraka ya Mungu kwenu. Kuamua kuacha shughuli zao na kuja hapa kwenye mahafali yenu. Hebu fikirini, ameacha shughuli zake akaja kwenye mahafali yenu. Hebu niambie, nyinyi ni wakina nani? Nyinyi ni wa maana sana nyinyi, si ndio? Nyinyi ni wa maana sana. Our friend Ibahat and Renata and the rest have decided to come all the way from Germany to your graduation. They really, really value it. We thank God for them. They are blessing to us. They are blessing to you. So we wish them the blessings of God. We wish them a good stay here in Tanzania and a safe journey back to Germany. Mwenyezi Mungu ambaye amependa kutukusanya hapa atubariki kwa baraka yake ya mbinguni na kutupa yale tunayomuomba. Tumsifu Yesu Kristo.